Nimepata testimony ya upigaji huo tena kwa mtu mwingine, lakini yeye amenusurika.
Mhm.
Ni mwimbaji mmoja mkubwa wa Injili hapa nchini, mwanamke mkubwa sana.
Hapa nchini. Mwanamke mwanaume. Aha. Nchini. Mhm.
Wale waimbaji wa kwanza kwanza.
Ah.
Huyu mama bwana,
Mm.
ndoa yake ilileta shida.
Mhm.
Ndoa ilivyoleta shida, sasa ni star, ikaandikwa hadi kwenye magazeti.
Mm. Mm.
Nabii akamwangalia, alivyomwangalia akatafuta namba yake ya simu akampigia, njoo ofisini. Yule mama akaenda pale ofisini vizuri, ndio nabii wa Bwana.
Mm.
Nabii akamwambia, unajua bwana, ndoa yako hiyo ina shida, lakini na uwezo wa kukusaidia.
Mm.
Nimeonyesha katika ulimwengu wa roho
Mm.
maadui zako wamekuroga, wamekuwekea sura ya mbuzi.
Mm. Mhm.
Umeelewa? Mume wako akikuangalia hivi anaona mbuzi.
Anaona mbuzi.
Kwa hiyo ili niweze kukusaidia kwenye tatizo ulilonalo, inabidi unipe shilingi 600,000.
Mm. Mhm.
Ukishanipa shilingi 600,000, twende sehemu nikupake mafuta mwili mzima.
Mm.
Nabii ni mwanaume, huyu ni mwanamke.
Mwanamke ampake mafuta mwili mzima.
Mwili mzima.
Alisisitiza hilo, mwili mzima, au kwenye mikono na miguu.
Ehe. Mwili mzima. Si unaondoa sura ya mbuzi sasa. Sasa huyu mama akafikiria akasema, na hapo alikuwa na ujauzito mkubwa. Ameenda na kopo lake la kutemea mate. Lakini asivyo na huruma, nabii anataka apake mjamzito mafuta mwili mzima.
Eh.
Huyu mama akafikiria kwa hekima tu, Mungu akamsaidia.
Mm. Mm.
Akamwambia, unajua mume wangu ananiona mimi kama mbuzi,
Mm.
lakini mimi najiona kama binadamu.
Mm.
Basi mwenye matatizo ni nani? Ni mume wangu anayeniona mimi kama mbuzi.
Ni mume wangu kama mbuzi. Wewe ni mwili nimlete mume wangu.
Unaonaje wewe ukamuita mume wangu nikaja naye ukampaka mafuta mwili mzima?
Mm. Ukampaka mafuta.
Biashara ikaishia hapo.
Mm. Mm.
Yaani biashara ikaishia hapo kabisa.
Mm.
Hasa ananiambia, tumeona kipindi chako bwana kimenikumbusha mbali sana. Yaani ningekuwa mjinga mjinga na mimi ningepigwa 600,000 na ningepakwa mafuta na mambo mengine yangeendelea.
Na mafuta ningepakwa vile vile. Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivi vinahuzunisha, at the same time vinachekesha, at the same time inabidi vitafutiwe ufumbuzi.
Mm. Mfumbuzi. Mm.
Kwa nikijibu swali hilo niuliza kwamba kwa nini sikuyasema kipindi hicho?
Mm.
Nilikuwa nayasema Facebook, nilikuwa nayasema Instagram, nilikuwa nayasema kwenye magrupu ya WhatsApp, na mwisho wa siku ukaanza kuona kama ujamaa ni kichaa.
Mhm. Mm. Mm.
Unajua ukiwa na kitu cha kimungu sio watu wote watakuelewa.
Mm.
Hata Yesu Kristo mwenyewe wakati anaanza huduma, ndugu zake walimkamata, anajua amechanganyikiwa.
Mm. Mm.
Sasa wengi waliniona kama kichaa. Wanaonielewa ni wale wenye neema kama wewe, wazee sasa hivi wananielewa, kina mzee Maboya wananielewa.
Mm.
Na leo nimepigiwa simu na askofu mkubwa sana.
Mm.
Alianza kwa kunionya.
Mm.
Ndio unatafuta uadui na watu, acha hii kitu. Nikamwambia mzee, wewe ulikuwa unapiga sana hawa watu zamani.
Mm.
Imekuwaje sasa hizi umebadilika? Akaambia unajua bwana, nimekutana nao sasa hivi wamekuwa kama marafiki zangu, sasa nawaonea aibu.
Mm.
Sasa ukishawakaribia wale jamaa, kuna namna fulani hivi wanakutengenezea mazingira ya kukubaliana na kile wanachokifanya.
Mm. Mm.
Kwa mafundisho zaidi ya Mzee wa Neema, tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni Spirit Word Ministry na YouTube Saa ya Neema TV. Pia usikose kutazama Top TV Plus. Kila siku utajifunza maneno ya uzima kutoka kwa Mzee wa Neema, Pastor Caesar Masisi. Top TV Plus inapatikana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupitia kingamuzi cha Star Times cha Antenna channel namba 116, Continental Decoder channel namba 29 na TV Cables ambazo zinapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Top TV Plus, kilele cha mafanikio.